Niaba ya Afande Inspector Jenerali wa Polisi ambaye ndiye amenielekeza nifike hapa kwa niaba yake kwenye huu msiba mkubwa. Kwanza ni washukuru sana wananchi kwa kushirikiana na sisi jeshi la polisi katika, lakini afande alisema utakwenda pale na jeshi litatoa usafiri wa kusafirisha mwili wa afisa huyo mpaka kijijini kwao atakapozikwa. Kijana msomi ambaye jeshi lilikuwa linamtegemea sana, lakini katika hali ya ghafla kabisa amefikia mwisho wa maisha yake. Tumesikitishwa sana na hilo sisi kama jeshi la polisi. Jeshi la polisi limepoteza askari watatu kwa mfumo ule ule wa kujipiga risasi. Sasa sisi kama jeshi tunajiuliza kwa nini watendaji wetu wajipige risasi?
Matukio ambayo yanaweza kutokea katika jamii wakati mwingine yakifuruzana namna hiyo, na msemaji wa polisi kama alivyosema kamishna, jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina kwamba kwa nini matukio haya yatokee. Na kazi hii haitakuwa ya jeshi la polisi peke yao. Ndani ya mkoa wa Morogoro naelekeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kufanya kazi kwa pamoja kufahamu ni nini kilitokea.
Kwa hiyo kazi zote ambazo tutajaliwa kuzifanya katika ulimwengu huu, kama hatutakuwa na Mungu, basi tujue kwamba ni ubatili, si kitu, ni sawasawa na mtu anayefukuza upepo. Kwa watu wa Mungu ambao tumekusanyika hapa, wakati Mungu anaendelea kutupatia maisha, basi shughuli zetu tuzifanye kwa uwepo wa Mungu.
Ambaye nafikiri sitaki kurudia yaliyoongelewa na viongozi. Kijana ambaye ni msomi na amefanya kazi yake kwa umahiri sana, lakini ametangulia na amelala. Lakini kifo chake kitufundishe kwamba je, tunamtegemea nani? Tumtegemee Yesu Kristo aweze kutusaidia kwa kila jambo ambalo binadamu analitafakari kulifanya. Kwanza amtangulize Mungu, amuombe Mungu amsaidie kile anachoamua basi. Lakini akimtanguliza Mungu, inawezekana Mungu akaepusha haya yaliyotokea.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Jeshi la Polisi katika mkoa wetu wa Morogoro kuwashukuru kwa namna ya kipekee ambavyo mmeweza kushirikiana nasi tangu tumepata tukio hili la kusikitisha na la ghafla. Nikianza niwashukuru wenzetu wa chuo cha polisi cha maofisa polisi kule Kidatu.
Mwaka 1989 hadi mwaka 1992 marehemu alijiunga na shule ya sekondari ya Kiagata kwa masomo ya kidato cha kwanza hadi cha nne. Mwaka 1993 hadi mwaka 1994 marehemu alijiunga na shule ya sekondari kwa masomo ya kidato cha tano na cha sita. Mwaka 1998 marehemu alijiunga na baraza la wauguzi Nursing and Midwife Counseling na kupata diploma ya uuguzi.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.